Felician Faustini Mkutano.
Okay, hebu tueleze hilo, pengine tukio hili umelipokea.
Tukio hili, binti yangu ametoka nyumbani mapema kanisalimia, baba naenda shule. Nikamwambia unaenda shule, chukua hela sehemu fulani uende shule. Akachukua akaondoka. Sasa wakati fulani nimepigiwa simu na bodaboda moja simuelewi. Anafika ananiambiaje? Bana pokea simu. Simu yake nilikuwa sijaipokea. Pokea simu, kaangalia ujumbe kweli, nikachukua ujumbe akanipigia baada ya kama dakika 5 hivi. Alivyonipigia ananiambiaje? Kuna habari sio nzuri sana. Habari ipi? Kuna mtoto kule Mwinuko shuleni, naye anaitwa nani? Anaitwa Gloria. Habari sio nzuri sana. Tatizo nini? Habari sio nzuri sana, na kuomba tu uje shuleni kule Mwinuko, kuna tatizo limetokea. Tatizo lipi? Naomba uniambie. Anafika ananiambia mtoto wako amekandamizwa jiwe, amefariki. Mtoto yupi? Gloria Faustini. Ndio nikawa nimechukua uamuzi wa kuja huku shule. Nimefika shule, nimekuta shimo lile ambao walikuwa wamepewa kazi za kusomba maudongo, lile jiwe lililomkandamiza. Ndio nikawa nimetoka sasa, nimethibitisha kweli, lakini sijaenda hospitali, na hospitali wamesema viongozi kwanza watangulie, sisi ndio tuje nyuma.
Na wakati umefika kwenye ile sehemu ya tukio, ulikuta mwili wa mtoto wako?
Sijakuta mwili wa mtoto wangu, nimekuta tayari limeshaondolewa, amepelekwa hospitali.
Taarifa za kufariki kwa mtoto wako nani ambaye amezitoa kwako?
Wamezitoa wanafunzi wenyewe na kiongozi mmoja, askari mmoja.
Lakini mpaka sasa hivi hujapata taarifa kutoka hospitali.
Sijapata taarifa kutoka hospitali, lakini inaonekana kuna mtoto mmoja amefariki. Huyo ndio yeye Gloria.
Naitwa Ana, ni mkazi wa Kitangiri.
Ana nani?
Ana Magere. Nimesikitishwa sana na hili tukio kwa sababu kuna mtoto wa rafiki yangu anasoma hapa. Tumepigiwa simu asubuhi kwamba mama, tulikuwa tunachimba mchanga, kuna kijana mmoja ni mwenzetu akawa mnafanyeje, amedondokewa na jiwe kubwa, kwa hiyo tayari ameshafariki. Ndio tukawa tumefika shuleni, tukaambiwa kwamba tayari mwanafunzi ameshapelekwa. Kwa hiyo sisi tukawa tunaomba tu adhabu za hii shule zipunguzwe, kama ni fimbo iwe ni fimbo. Mambo ya kuchimba mawe, hii ni shule ya serikali, watafute sehemu husika na magari yalete, kama ni mawe ni mawe, kama ni mchanga ni mchanga, ni hilo tu.
Soro. Ni mkazi wa Kitangiri hapa.
Nini kimetokea?
Kimetokea mimi nilikuwa nyumbani, nakuja kuambiwa wanafunzi wametolewa na mdogo wangu anasoma hapa. Nakuja kumwangalia mpaka sasa sijamuona. Nauliza kuna nini? Mwanafunzi mwenzake akaniambia tulikuwa tumepewa adhabu, sisi tumeongea Kiswahili. Tukapewa adhabu, tukachimbe kule. Baada ya kuchimba jiwe likamwangukia mmoja, mmoja akafariki, mwingine akavunjika mguu. Sasa tunakuja hapa kuuliza watoto wetu wako wapi, hawajaonekana, tunafukuzwa. Alafu kingine jamani, ndugu waandishi wa habari mtusaidie. Hii shule imekuwa na matukio mengi. Fimbo zimekuwa hapa nyingi. Mimi mdogo wangu kiasi kuja kulalamika amepigwa, amepigwa naongea Kiswahili. Hebu niambie ndugu mwandishi wa habari. Mdogo wangu amesomea pale Bukungumki. Mdogo wangu ameletwa hapa sekondari Kabolo. Kwa miezi miwili Kiingereza cha kuongea amekitoa wapi? Ndio kosa ambalo limefanya mpaka wanafunzi wamepewa adhabu kuongea Kiingereza. Kiingereza amekitoa wapi? Kasomea Bukungumki, kasomea Tumaini. Kitu kingine, haya matembele yamekuwa kero. Watoto wetu wanakuja kushindishwa hapa, wanapanda hapa, wanamwagilia hapa. Mtoto wangu apande matembele, kula akae mwalimu. Huo ni ungwana, ndugu waandishi wa habari. Kwa hiyo kama serikali inatusikia, mambo ya matembele yafungwe na hizi adhabu za bila utaratibu zifungwe. Fimbo kiutaratibu ni fimbo tatu. Adhabu ya kuchimba mtoto wa form 1 miaka 12, mtoto wa kike, nguvu ya kuchimba lile shimo anaitoa wapi? Mimi mwenyewe ni mtu mzima, baba wa watoto wa kike, kuchimba siwezi. Ndio haya madhara ya iliyoleta shida hapa. Unamchimbisha mtoto kwa sababu ameongea Kiswahili. Mimi mwenyewe na utu uzima wangu, nimemaliza form 4, sijui Kiingereza wala nini. Mtoto aliyomaliza la saba Kiingereza anakijulia wapi? Kwa ndugu waandishi wa habari, kama mkuu wa mkoa atasikiza, tusaidie. Huyu mwalimu mkuu abadilishwe, tuletee mwalimu mwingine. Hizi sheria za ajabu, baba mwalimu mwingine atakuja sheria zake mpya. Asanteni kwa kunisikiliza.